Za serikali pamoja na wadau ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanajamii anapata stahiki, anapata haki zake. Kwa hiyo unapofika wakati tukaona mwandishi wa habari anaandika habari ambazo pengine sio rafiki, ambazo zinaonesha kwamba zimejikita upande mmoja, akasema kwamba tumeshindwa pengine kutoa hii elimu, ni vizuri muwe mnatoa na mbadala wake, kwamba mbadala wake pengine elimu tunayoitoa, mbinu tunazotumia sio sahihi. Je, mnadhani ni mbinu gani ambazo ni sahihi tuweze kuzitumia? Kwa hiyo niombe sana waandishi wa habari, ni vizuri tunapoandika habari zetu tujitahidi, kuna kitu kinaitwa kubalance story. Chukua upande wa pili, chukua na upande unaofuata, ili uweze kuandika kitu ambacho chenye mantiki cha kuweza kuelimisha jamii na si ifike muda wa kupotosha jamii. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana wadau wetu Terre des Hommes Netherlands, Daughters of Charity, UNFPA, Kinda Mission, Conrad Hilton, Acacia North Mara kwa msaada wenu wa hali na mali ambao umeusaidia umma wa hawa Watanzania waliopo hapa, hasa hawa watoto kwa ajili ya kuweza kupata haki zao stahiki. Mwisho, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wilaya ya Tarime ambao mmekuwa bega kwa bega nasi kuhakikisha kituo chetu watoto wetu wanakuwa salama muda wote. Mmekuwa mkitoa msaada mbalimbali. Tunaomba pia ziende salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye siku za hivi karibuni alimtuma mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali kuu aje awasalimie watoto, aje atoe zawadi kwa ajili ya Krismasi. Watoto tulifurahi, mbuzi tulikula siku ya mwaka mpya na mchele bado tunaendelea kula. Kwa hiyo tunaomba salamu hizi ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wenu ambao mnautoa. Tunashukuru sana kitengo cha ulinzi na usalama, Jeshi la Polisi, kwa kuendelea kuungana nasi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama na wanapata stahiki za msingi.
Kuna baadhi ya wadau wanaanza kukatisha tamaa hizi juhudi, kubadilisha mitazamo ya watu na taratibu za mila na desturi. Sio shughuli ambayo inafanyika kwa siku moja. Ni mapambano ambayo kila siku elimu lazima itolewe. Kama hatabadilika leo, atabadilika kesho. Kwa hiyo sio siku ya kwamba itafanyika kwa mara moja itaisha, hapana. Na hata mapambano yaliyokuwa yanafanyika kipindi kicho cha nyuma yamebadilika sana, tofauti na sasa. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize kwa nafasi yake, nimefanya nini katika kupambana na vitendo vya hivi vya ukatili wa kijinsia? Sio swala la kumwachia serikali peke yake. Vyombo vya habari mna nafasi yenu kutoa elimu, wataalamu mbalimbali mna nafasi yenu kutoa elimu, na wadau hata kuchangia rasilimali kama hizi ambazo wenzetu wamezitumia kuwaweka hawa manusura kwa kipindi chote hicho.